Naam, hayo ni machache tu ambayo tutakuwa tunakuletea mwendo wa saa 7 kamili kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri, lakini kwa sasa naomba nikupeleke hadi katika barabara ya Ngong katika eneo la Autochek ambapo mwanahabari mwenza wa michezo Joshua Makori anakuletea mikiki mikiki spesheli kuangalia ni magari yapi yanaweza kukufaa kwa michezo, iwe ni kwa kukimbia nayo katika mashindano ama wewe mwenyewe tu ujifanye kuwa mwanaspoti ndani ile gari ambayo walipenda. Mengi zaidi ni Makori. Makori, wapo unanisikia? Usukani ni wako.
Lofty Matambo na kuwahi kwa njia safi tena maridadi kabisa, nikiwa hapa katika barabara ya Ngong na ni mkabala tu na makao makuu ya shirikisho la riadha, si la riadha toka hapo Joshua Makori, shirikisho la raga hapa nyumbani KRU liko pembeni tu, na hapa nilipo ni katika eneo ambalo kampuni ya Autobox inauzia magari yake, magari ya kila aina, magari tofauti kabisa ya watu wanyonge, ya watu matajiri, alafu wanashirikiana kabisa tena sako kwa bako na Autochek. Sasa Autochek ni shirika ambalo linatoa na kufanikisha mikopo ndiyo mtu aweze kununua gari. Kama una uwezo ule wa moja kwa moja, Autochek wanakusaidia kuweza kumiliki gari na mpango wao mzuri unakusaidia kabisa kufanya mambo mawili matatu, ndo mnaelewana, mnalipalipaje, ndo inakuwa raha zaidi. Na wajua kwamba magari ni ya kila aina, yapo magari makubwa makubwa ya watu wana mishilingi ya juu, na yapo magari madogo madogo, na huwa mara nyingi kila mtu anaanzia katika kiwango chake, kila mtu anashiriki mahali ana uwezo wake, ndio inakuwa raha zaidi. Na kumbuka kwamba ni majuzi tu Kenya imetoka kuandaa mashindano makubwa kabisa, raundi ya 6 ya mashindano ya magari barani Afrika kule katika taasisi ya mafunzo na utafiti ya wanyamapori KWS kule Naivasha, kaunti ya Nakuru. Ikawa kwamba sasa mambo yamekwenda sambamba kabisa na ni mara ya pili sasa Kenya imekwisha kuandaa hayo mashindano makubwa ya magari. Maanake ukisikia tu mashindano ya magari, kikubwa na cha mno ni magari. Kama hauna gari huwezi kushiriki mashindano ya Safari Rally. Na kumbuka kwamba ni mashindano ambayo kukujia moja kwa moja katika runinga hii unayoangalia kwa sasa NTV, siku hii ya Mikiki Mikiki ikiwangani. Na kumbuka kwamba nitakuwa nasema na mkuu wa uhusiano mwema wa wateja katika shirika la Autochek. Yeye anasimamia uhusiano mwema wa wateja kanda ya Afrika Mashariki. Kataa ukubali. Audrey mwenyewe Chepkorir niko naye hapa. Na mwanzo tu haraka upesi nianze na yeye mwanzo atuambie Autochek mwanzo ndo nini. Na hapo unaweza kujitawala ukaongea Kiswahili, ukaongea Kizungu, na kikubwa na cha mno tuko ndani ya Mikiki Mikiki na ni live kabisa. Basi njoo mbele alafu tuone vile itakuwa. Na mwanzo basi anza kwa kutuambia kwamba Autochek ndo nini.
So Autochek, oh, thank you so much.
Nitakushikia microphone.
So Autochek is an automotive technology company where we're looking to expand credit to all of Africa to help them finance and purchase cars, sell cars, and we're looking to cover every single market in Africa. So we've partnered with various stakeholders, such as the dealerships that you have just seen right now. We've got garages also, as well as financial institutions. That's basically what we do.
Ningetaka sana kama tunatembea, kama tunaongea, kama tunaangalia magari. Ilikuwaje sasa mkaamua kushirikiana na Autobox?
Oh, okay. So what we are looking to do in Autochek is to expand the access to credit for all our customers, okay? And dealerships happen to be one of our key clients. Now, with Autobox, we help them to sell their cars and also to buy cars for them to sell. So we provide them with financing when it comes to importing new cars, and then we also bring in customers who are able to buy cars from their site. Yeah. So before a car features on our platform, which is autochek.africa, we make sure we have inspected the ins and outs of the vehicle in itself. We make sure that it's on tip-top shape before it goes anywhere on the platform. Now, we'll have our partners who are now the garages to come and do an inspection of the car, do a report, take pictures of it, and then upload it on our platform. Right. So when the customer comes in and they're interested in the car, then we will give them more details about the car and then put them through to Autobox where they can come, see, view. Then if they like, then we go ahead with the financing process.
And that's how you operate.
Yes, basically. And we are almost paperless. The point is to be as online as we can be. We've got apps and we've got the website to help you through the process.
Na soko lenyu kubwa, your market ni gani? Your target market kabisa.
Our target market is now the stakeholders that I've mentioned, right? So the dealers, the financial institutions, which are banks and also microfinancing institutions. And then we've also got garages, and then we have the customer. Now, the customer is the person who's looking to buy a car, to sell a car, and to fix a car. That's how big our market is. When we are looking at the landscape of Africa, we are covering about 9 countries as it stands. So we've got Eastern Africa and we've got Western Africa. We're looking to expand and to cover more regions so we can provide as much financial capabilities for all our customers to purchase cars.
Tuseme sasa mtu ameona gari ndo hili, kama hili liko hewani kwa sasa, na aseme nalitaka hili, anafanyaje ile process yote, mchakato mzima, sambamba na kuangalia kwamba afanye nini ndo alipate gari, na linachukua muda gani?
That's actually a really, really nice car. I would love that car for myself as well. So let's say Jane, random name, right, has come, seen this car at Autobox, has fallen in love with it, right? So they will reach out to us and we will request for documentation to qualify them to receive a loan from us, right? So they'll have a full written report of the health of the car, okay? They'll reach out to us, they'll give us their documents like your ID, your KRA, your financial statements, and then we'll qualify you. Once we've qualified you, we then come back to Autobox and we say, hey, we have this customer, she reached out to us. Jane is very interested in this car and would like to put a down payment of 20%, and we will cover the rest. So we'll go through the ins and outs of purchasing that car. We'll do another inspection just to make sure that the car is in tip-top health. We will do a valuation to make sure the value of the car is on point. We don't want to overcharge our customers. We're paying for the right price, okay? And then after that, we will partner with our insurance companies to make sure that we get the car covered. Then we'll also do the NTSA process in the background to make sure that the logbook has been transferred appropriately. And then after that, we'll now fully pay for the car with Autobox, send it out to the customer and say, thank you so much. We are really glad that you enjoyed purchasing this car with us. Now over and above that, that is not the end of the journey, because we want to walk this journey with you from start to finish. We're with you 360, okay? So you'll purchase your car, you'll go home with it, you'll get your insurance to cover for the entire period that your loan tenure is with us. So we've got your 12 months, 24 months, 36 months, okay? So your insurance will cover the entire span of that period. And then every quarter, now every 3 months, let me just make that simpler.
Hapo hapo kwa miezi mitatu, nitarudi afu tuendelee hapo kwa miezi mitatu, nini hasa kinaendelea kabisa. Nataka kwenda mapumziko mafupi, halafu narejea kwa mengi zaidi. Kwa hiyo wewe tulia ulipo.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
The countdown begins.
My friend, my competitor, please let us stop the blackmail. The people of Kenya want to vote.
We shall not boycott elections. Sisi si waoga, tutaendelea na uchaguzi.
The proverbial home stretch towards Kenya's biggest election yet.
Initially sikuwa nipige kura, but kuna venye as time imego, nimeona this time nafaa niingie hapo na
Napiga kura hii mwaka sababu nataka kubadilisha ile uongozi iko.
A month to the polls, we up the ante on our election coverage.
We are transparent in this process and we have nothing to hide.
Is the IEBC ready for the polls? How prepared are security agencies?
We have the main Deployment to do with the polling stations, which is now IEBC centric.
What are the issues of this election? This Saturday, we begin the final countdown to Kenya's consequential transition election. Join our special coverage on Decision 2022 and Maamuzi 2022 from 6 p.m. only on NTV.
This week on The Best of, how does your garden grow?
This is like soil free.
Soilless.
We stop and smell exclusive roses that rise to the royal occasion.
We are the only ones in Africa who grow David Austin roses.
Aha. Yes, the Queen's favorite rose, you know.
We learn how to keep our pest control organic.
The blue ones are for the thrips, the yellow ones are for the white flies.
So do the flies know where to go?
And we give new meaning to the term rose water.
We do have a 90-day dam that we get our water from.
Check the bloom temperature on The Best of Flower Farms.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
The Capital Markets Authority is the regulator responsible for supervising, licensing and monitoring the activities of market intermediaries. These include the Securities Exchange, the Central Depository and Settlement Corporation, and all the other persons licensed under the Capital Markets Act. CMA works with intermediaries and stakeholders to create a conducive environment for raising the level of investor awareness by focusing on the importance of knowledge, saving attitude, and the best practices for investment in the capital markets.
We've since done a lot of those primary IPOs, corporate issuances, corporate bonds, private placements, any listings by introduction. We were the go-to investment banking and still are to date.
CMA collaborates with strategic partners to provide accurate information on all aspects within the capital markets, including regulations which facilitates investors with safe investment opportunities.
We have individuals who use collective investment schemes to set up emergency funds, save for projects, save for holidays, or even idle cash. Basically, collective investment schemes should be your default savings account.
In line with one of its key strategies, CMA continues to support various capital rising products such as real estate investment trusts, bonds, as well as the various listing platforms, with emphasis on how investors and shareholders of listed companies are protected.
The investments that we make are huge and very capital intensive. We have benefited by being able to bring in local third-party capital. We would start by issuing a bond, as it's a much more straightforward product to issue within the capital markets.
Every Monday to Thursday at 8:50 p.m.
If you want to enslave a community, the easiest way to do it is to deny them education. Thereafter, you can deny them anything else on the basis that they are not educated.
Traveling all the way to class, but under a tree. Thank you for our governor for building for us a smart class, giving us books, giving us chairs, and all good things in our school.
We had a meeting where we got experts from Nairobi, and they explained to us that one of the biggest challenges we are having is the fact that our children who come from the ECD or the nursery schools are not adequately prepared. Na mtoto anamaliza form 4, anaenda college, anaenda university, basi tunaona hata jamii yake ambayo imeweza kujitolea itaweza kusaidika vilivyo.
Sakaja ni jina lako halisi.
Nafikiri mlialika Sakaja. Jina lako ni Zubeida.
Now, well, on this one I will stand with Zubeida Mazi. Hii ni Nairobi, unaweza fikiri unajua mtu kumbe umjui. I think Zubeida aliuliza swali ya mtaani. Buda ni wewe. Na ni kama kupatana na pasta wenu kwa club ama uingie heaven ukutane na Huda. To summarize what you have said, debt is here to stay. So in short, debt is oxygen.
Not really oxygen. Money is next to oxygen.
Can you live without debt?
Yes, you can.
Totally debt free.
Yes, you can.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Make sure you stick to speed limits. Slow down at high-risk areas like junctions and watch out for pedestrians. To avoid collisions, keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Forever and ever.
This week, The Trend will be live on location at the Kitisuru Manor. We'll be hosting Fadhili Ituya, who'll be talking all about his upcoming album, The Problemist. Plus, he'll give us an acoustic performance of note. Also, Moji Short Baba is back on The Trend. There is a new movie in town on Netflix called Country Queen. The cast will be on the show.
Okay, guys, it's 10 minutes. Let's get it together. It's make or break.
We top it off with a memorable performance from the Confidence Dance Empire. Hosted by me, Amina Abdiraba, Osoro checking all the chit-chat on social media, DJ E playing nothing but hits. You don't want to miss it. The Trend, only on NTV.
I feel so at one here. I should bring this Zen into my house.
When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat. Ask the experts. Life is for the living. Make sure you live it well. Life is for the living, and making sure that those who we love will be well taken care of.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa, awamu ya Mikiki Mikiki Special, ambapo mwanahabari mwenza Yoshua Makori yuko barabara ya Ngong anakuletea mikiki mikiki ya magari ambayo unafaa kuyatumia ukinunua. Unazingatia vigezo gani kabla ya kununua gari lako mwenyewe ulitumia labda binafsi ama kwa michezo. Tutakuwa tunakwenda kwake katika muda usio mrefu, lakini tuangazie taarifa mbili tatu ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari humu nchini. Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i jana aliongoza hafla ya utoaji wa hati miliki 26,000 katika kaunti ya Makueni, akisema wenye hati miliki hizo wanafaa kuzipata kabla ya mwisho wa mwezi huu, akiwaonya machifu na manaibu wao dhidi ya kuwatishia wenyeji ama kuwaitisha wenyeji pesa kabla ya kuwapa hati miliki zao. Hafla hii ya serikali kuu ya kutoa hati miliki imefanyika katika kaunti kadhaa ikiwemo ile ya Murang'a, ambako waziri wa uchukuzi James Macharia aliwaomba wananchi kutumia hati hizo vyema ili kujikuza kimaisha. Mwandishi wetu wa huko Murang'a Martin Mwaura anatupa mengi zaidi.
Wa nthi Mwanza.
Akizungumza wakati wa hafla hii iliyofanyika kaunti ya Makueni, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alisema kuwa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta umetoa hatimiliki nyingi zaidi ikilinganishwa na utawala wa awali.
Mheshimiwa Rais ameamuru akatumia pesa ya budget kulipia wananchi wapate hizi title deed free. Sasa usianze Kiswahili yako hapa. Wale watu wa lands mko wapi? Nyinyi ndio mnakuanga na mastori mengine eti ulete pesa ya chai. Hakuna pesa ya chai, hakuna pesa ya soda. Kwenda ukunywe chai kwenu. Pea hawa watu. Yeah.
Waziri Macharia naye alikuwa kaunti ya Kirinyaga na Murang'a, zaidi ya wakazi 1,000 walinufaika.
Wakitoka hapo wanaweza enda kwa benki, akina mama wachukue loans, wafanye biashara zao, akina vijana wachukue loans, waanzishe biashara zao, na mashamba itakuwa na bei ya juu sana.
Waziri wa utumishi wa umma akiongoza hafla hii katika kaunti ya Embu kwa kupeana hati zaidi ya 9,000.
Akaona hata shida zetu za ile kugombana nyumbani au community zingine zinaletwa ni kwa sababu hii mashamba hatujui miaka yao na miaka ile ina separate shamba ya hiyo jamii.
Mawaziri wakionekana wazi kuupigia debe muungano wa Azimio One Kenya Alliance.
Tuna hakika ya kwamba serikali ile itakuwako ni serikali ya Raila Amolo Odinga na serikali akisaidiwa na Mheshimiwa Martha Karua. Hao ndio tunaamini wataendelea na hiyo kusema na kutenda.
Wiki mbili zilizopita, serikali kuu kupitia mawaziri wake ilianzisha mpango wa kupeana hatimiliki milioni 1 kuhakikisha wananchi wana ithibati za umiliki wa ardhi. Martin Mora, kaunti ya Murang'a.
Asante sana Martin. Kwingineko ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanazidi kuwa changamoto kwa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, hali ambayo inawatia katika hatari kubwa ya kupata saratani ya ngozi. Watu wenye upungufu wa melanini katika ngozi, wakiwemo wenye ugonjwa wa ngozi, wametakiwa kutojianika kwa muda mrefu kwenye jua kali ili kuzuia makali ya miale kuingia mwilini. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei kunradhi anatupa mengi.
Mabadiliko tabia nchi na misimu isiyotabirika ya hali ya hewa imewaacha watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi katika njia panda, kwani miale mikali ya jua huwa na madhara kwa ngozi yao.
So this is a condition which impacts on the skin, the hair, the eyes, and usually it's a very rare disease. It's genetic.
Climate kwa watu wenye wako na albinism, either wakati kuko na baridi sana ama wakati kuko na joto sana, especially kwa jua, huwa inatu affect ngozi yetu. So that is one of the things zenye zinafaa kuadresiwa on how people with albinism should be cared for wakati kuko na jua sana, whatever that they need for them to be safe.
Isitoshe, mabadiliko haya ya anga yanatishia sio tu watu wenye ulemavu wa ngozi, bali wale pia wenye ngozi iliyo na upungufu wa chembe za melanini, hali ambayo inawatia katika hatari ya kupata saratani ya ngozi katika seli za ndani na ile ya tatu, yani basal cell carcinoma na squamous cell carcinoma.
Chances of DNA damage is very high and people actually get skin cancers. Yes, so climate change has an impact on not only albinism, most of those people whose melanin amount is less.
Katika Kilifi ulemavu wa ngozi ni namba 4 katika Kenya mzima, na katika walemavu wote Kilifi County wako 25%. County imetia mkazo create awareness, zile sunscreen lotion ziko available na wanapata free of charge.
Kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watu wenye ulemavu wa ngozi katika maeneo ya pwani, mtaalamu wa ngozi anahimiza wakazi kutoka maeneo hayo kutofunga ndoa baina yao ili kupunguza uendelezaji wa jini ya ngozi wa ugonjwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
So the reason for clustering in some places like Kilifi, Kwale, some places in Taita, Moshi, Kilimanjaro, Shinyanga in Tanzania, is because of the intermarriage. So there, quite a number of people have the recessive gene. They are carriers of a gene. So chances are high that when you intermarry, you actually lock two people who are carrying that gene. And therefore, one of their offspring will get albinism.
Wakazi pia wametakiwa kuvaa nguo za kukinga miili yao dhidi ya miale mikali ya jua.
Vae zile nguo zenye mikono mirefu na zenye kupanda mpaka zikashika shingo, na zile nguo ziwe zile nguo ambazo mtu akiangalia haoni miale, haoni nini, haoni light, haoni mwangaza. Na wakavaa kofia zile kubwa zile ambazo za mviringo, tena zisiwe kofia za nyavu. Watoto wadogo wacheze kuanzia masaa ya saa 1 hapo mpaka kitu kama saa 4 hapo. Waondokee lile jua la saa 5 mpaka saa 9. Hilo jua huwaga miale yake ni kali.
Aidha, jamii imetakiwa kuwakumbatia watu wanaoishi katika hali hii kama njia ya kuwaondolea masumbuko ya kiakili, ikizingatiwa kuwa baadhi wanalengwa na makundi ya kishirikina katika baadhi ya nchi Afrika.
So hiyo inatusikitisha sana kama madaktari, na tumeendelea kuambia watu kwamba hivyo si ukweli. Right? Sasa kuna madaktari ambao wako nyanjani kule kuelimisha watu kwamba jamani, hii si laana, right? Jamani, hivi viungo vya huyu ni mtu tu kama wewe na mimi.
Ruth Sarmwei, NTV.
Asante Ruth kwa taarifa hiyo. Bila shaka imezua mdahalo mkali sana iwapo wanaoishi na ualbino waoane wenyewe kwa wenyewe au la. Wanasema sahani safi na safi hazichafuani, na hata chafu na chafu vile vile haziwezi kuchafuana, lakini masuala ya mapenzi yana wenyewe. Mimi nakuregesha sasa kule barabara ya Ngong ambapo mwenzangu Yoshua Makori anaendeleza mikiki spesheli ya kuyajua mengi kuhusu magari. Makori, najua uko tayari kwa sasa, kwako.
Lofty, nimevuka tu kutoka mahali nilikuwa nikaingia hapa nje ya ligi ndogo. Ligi ndogo huwa ni akademia ya kandanda hapa nyumbani ambayo mara nyingi imejikita katika kuwaundua na kuwakuza wachezaji wanaoibuka katika kandanda, lakini nje yake hapa ndo kampuni ya kuuza magari nyingine ipo, inafahamika kama German, kama ya Ujerumani, na iko na magari aina tofauti kabisa, magari aina ya Subaru. Yani wajua ndo kushiriki mashindano ya magari, kuna Toyota, kuna Subaru, kuna nini, yani aina nyingi, tunategemea na mshirika mkuu ambaye ni dereva na msaidizi wake, labda anataka kutumia gari aina gani. Na hapa bado niko na nakwenda sambamba kabisa na Audrey ambaye nimekuwa nikisema naye pembeni wakati ule nikianza shughuli hii ya mikiki mikiki, alafu niendelee angalau anielezee ndani zaidi kwamba kuna kwenda kwendaje. Na tulikuwa tumefikia swala ambapo mtu amechukua gari ameenda nalo nyumbani na ameshaongea na watu wa bima, kila kitu kiko shwari. Ukawa nimekuachia kwa miezi 3 sasa, endelea.
Aya. So kila miezi 3 tutaleta gari, tutaihudumia. So what basically means servicing the car, yeah? So tutaangalia kama engine iko sawa, oil iko sawa, mafuta inakupeleka aje. We will make sure that your car inaendelea salama, inaendelea na kukutimiza, right? So every 3 months, for as long as you have the tenure, we will service your car. Hata ukimaliza kulipa loan yako, tutaendelea na kukusaidia kuservice gari yako. And it's not just any garage or service center, it is the best, the likes of Auto Express. We are bringing the best service to service your car because it is as important to you as it is to us. We are making sure that this car will serve you for years and years. Watoto wako wataweza kuiendesha at this point. Yes.
Na hii Autochek inasaidiaje katika soko? Maanake ukiangalia kunaweza kuwa kuna gap katika soko. Autochek inakujaje ndani, inasaidia kivipi?
Okay. Tuliangalia market, tuko na imekuwa vigumu sana watu kupata hela ya kununua gari. The only financing options zenye watu wako nayo ni banks. And to get a loan from a bank, you already know it is very tedious, it is a long process. So we have come in kukusaidia kupatia hela ya kununua gari yako. We've partnered with different microfinancing banks pamoja na banks zenyewe to make sure we get you the best rate. We actually have as low as 12%, right? So we've bridged that gap and we've helped you buy your dream car, upgrade your car. Now, over and above that, we are also going to help you kuuza hiyo gari. Ile yenye unataka kuuza ndo ununue this Mercedes right here, right? So we'll come in, tutakuja kukagua gari yako penye uko. Si lazima hata ukuje kwetu ama uende kwa garage gani. We will come to you. We will look at the car, we will inspect it, we will put it up for sale. Tutakutafutia mnunuzi. And then when you sell your car, when you're looking to buy your next car, we are there for you. Tutakushika mkono, tukuonyeshe kuna hii. We've partnered with so many dealerships, so see that one that you've seen or two, no, many across the country. We have partnered with so many dealerships where when you find the car that you want and it is in that particular dealership, we will come to you there and we'll help you purchase that car because we believe that you should be driving the car that you dream about driving, and we will help you do that for you.
Nataka tugusie suala la Coin Afrique. Ndio nini, inamaanisha nini?
Okay, so Coinafrique is one of us now. We have recently merged with them and they are now part of the Autochek family. It is a platform that has been serving the market of West Africa. Tukisema wale wenye wanakuanga wakizungumza na Kifaransa. So we are not just looking to serve East Africa, we are looking to serve the whole of Africa, which is why we have expanded also to cover countries like Senegal or Cote d'Ivoire. So it's not si ati unaongea Kiswahili ama Kiingereza peke yake ndo tunakuzia gari ama tunakusaidia kununua gari. No. If you speak French, tutakusaidia. You speak Yoruba, we are there. You speak Zulu, we are there. We are literally covering every single market in Africa. So Coinafrique is our latest entrant into the market, and they are part of the Autochek family. And we're so happy to have them on board, expanding the opportunities for Africans across This beautiful continent of ours.
Sasa kama unakumbuka, ni majuzi tu Kenya imetoka kuandaa mashindano makubwa kabisa ya magari hapa nyumbani kule Naivasha, katika taasisi ya mafunzo na utafiti ya KWS, ikiwa ni ya wanyamapori, na magari ndio yanahusika asilimia kubwa. Labda madriver kama wanataka kuja kwenyu, labda wafanye nini?
Okay. So, you driver anataka kuja kununua gari.
Taka gari ndio waweze kushiriki mashindano.
Ah, okay.
Na wanakusikiza kwa sasa, manake ilionyeshwa moja kwa moja NTV.
Mumekaribishwa tena na tena. Have you identified your car? Come, show us which one is it. We will help you purchase it. Are you looking for a car? Come, we will help you find your dream car that will help you scale your career of driving to the world and beyond. I mean, why not, right? So you come, we will help qualify you, will help see if you're qualified to get a loan. We'll help you inspect the car, we'll help you service that car, we'll help you make sure that that car serves you yani for years and years. And now when you're looking to sell that car, we'll also help you there because we believe in walking the journey with you. So be it as a rally driver, be it as an Uber driver, be it like as a regular citizen, when you're commuting from home to work, from work to Mashabani, we are there for you. We're looking to solve that problem for the automotive industry.
Audrey, huwa mnapatikanaje? Yaani kama kwa mfano kwa sasa mimi nawataka, nawapataje? Wapi?
Our biggest platform is autochek.africa. That's our website, www.autochek.africa. Now, depending on whichever country you are, you can search and filter. Depending on whether in Uganda, filter that. We'll have the cars in your market. In West Africa, whichever country you're at, filter that, you will find us there. Now, in Kenya, you will find us with our contact number right there. It's a 0111 number. It's that one. Now, reach out to us. We'll talk to you. Not just on call, we are also available on your social channels. So if you're looking at WhatsApp, you're looking at Facebook, you're looking at Instagram, Twitter, we are there. You're looking to send us an email, we are available to you. So we are making this accessible to you. We also have an app for all our dealers who are looking to also advertise themselves on our platform.
Na mmekaa sokoni muda mgani kwa sasa?
So we started off as Autochek and it's been 10 years, okay? So we rebranded to now Autochek, which we have been serving the market for about a year and a half right now. So with all that, we'd say a cumulative of 11 years, 8 months to be exact. So we're looking to expand and grow and to conquer this African market just for the benefit of our customers. So as you mentioned, our stakeholders, the dealers who are looking to sell cars, import new cars, finance the market. We are also looking at garages who are looking to inspect cars, fix your car as well. And then we're looking at financial institutions, growing your clientele base because you're bringing new customers to finance for the vehicles that they're looking to purchase. And then now, lastly, the customer, like you, me, regular mwananchi, wanatafuta gari.
Mipango ya mbeleni?
Oh, wow. We at Autochek, we believe we are going to serve every single corner of this continent because that's our driving force, to make sure the person who is at home and is dreaming about owning a car, we will help you bridge that gap. We're not telling you you only have this one avenue ya kupata pesa ya kununua gari where you have to go to a bank. No. We are there for you. Whatever country you're in, we're coming to help you finance your dream of owning your car. Useme na hii ni yangu and I have it because Autochek held my hand. Hata nikiuza ni hao ndo nitapigia, nikitaka kununua ingine ni hao ndo nitapigia. Gari yangu ikiharibika, Autochek. So,
Ndo manake. Sasa kauli yako ya mwisho kabisa tukihitimisha, ndo nikuruhusu angalau uende ushughulike mambo mengine matatu mawili, kwa sababu wewe unajihusisha na wateja Afrika Mashariki.
Kauli ya mwisho, I believe Autochek is the partner for you, right? So come, join us. Let's walk this journey with you. We believe in you and we believe in your dreams of owning your dream car. So come, join us, give us a call, send us an email. We are there for you. We'll walk the journey with you. Be whether you're a dealer, you are a buyer, you are a garage, we are there for you. All right? Thank you so much.
Na umeona ndani ya Mikiki Mikiki ni starehe. Sasa mje zaidi, au sio?
Ndivyo.
Asante sana. Huyu amekuwa ni Audrey Chepkorir ambaye ametoa kauli zake mbili tatu angani ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ya Ijumaa, siku ambayo pia leo ndio siku ya kwanza kabisa kwa makala ya 18 ya mashindano ya riadha duniani ambayo yanafanyika kule Oregon nchini Marekani. Nakumbuka jana tu ndo ameshaondoka, nadhani saa hii yako karibu kufika ama ameshafika Ferdinand Omurwa Omanyala ambaye amekuwa kangaika kwa siku mbili tatu akitafuta stakabadhi ndo aweze kusafiri kwenda kuipeperusha bendera ya taifa katika mbio za mita 100, mbio ambazo yeye kwa sasa ndiye mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika. Tena yeye ndiye mshindi wa mashindano ya bara Afrika ambayo yalifanyika kule Mauritius. Na kumbuka kwamba Omanyala ataingia kule maeneo ya Marekani, alafu anakwenda kiwanjani moja kwa moja katika kule kuwania tiketi hasa ya kwenda katika nusu fainali ya mbio za mita 1000 mita 100 hizo. Kumbuka tena leo tu ndio imetokea kwamba shirikisho la riadha duniani limeamua kwamba Kenya haitaandaa mashindano ya ulimwengu mwaka 2025. Kisa na sababu ni kwamba Tokyo, ule mji ambao uliandaa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020, ingawaje alifanyika baadaye kwa sababu ya janga la homa ya corona. Kwa hiyo Tokyo ndo waandalizi wa makala ya mwaka 2025 ya mashindano ya ulimwengu ya riadha. Kenya ilikuwa imetuma maombi kufanikisha ajenda, lakini mara hii Kenya sasa tena haiwezi katu kuandaa hayo mashindano. Naiweka pembeni ya riadha, alafu naendelea na shughuli nzito hapa. Nataka niseme na ndugu mmoja hapa kwa ajili ya kuangalia mashindano ya magari sambamba na magari ambayo huwa yanatumika. Na ndugu yangu, nataka nianze mwanzo tu, useme jina lako, unaitwa nani?
Karibu sana Bwana Makori. Kwa majina naitwa Crossbone Moseti. Karibu hapa German Center Limited. Hapa tunauza magari za kifahari za Kijerumani, na sasa hivi gari ambalo tunaliangalia laitwa Subaru Outback 2013 model. Nilikuwa nafungua tu muweze kuona kwamba sisi nasi pia tunauza magari ambayo yako safi, magari ambayo hayana tatizo yote ya kimechanical. Yes, so tumekuwa tukifanya partnership na Autochek. Magari zetu zinakuja hapa, wanakuja hapa kwetu wanachukua mapicha, then wanaweza kuyaweka kwenye website yao so that clients wanaweza kwenda kule wanafanya either requests via kuangalia what products that are there on the site based on the account that we have with them. Kisha wakisha identify zile magari ambazo zipo, wanakuja hapa kwetu na tunaweza kuwasaidia na kuwaunganisha na Autochek waweze kupata financing. So this is just some among the units that we sell. Like this particular unit we had received trade-in. Somebody actually came in and took a Touareg na akatuachia hii kama trade-in. So we are trying to resell to the market. And of course, the name that Autochek has and the name that German Center Limited has in this market is actually a name that speaks for itself. Yeah.
Sijui kama ukisema Kijerumani ni magari tu yanatoka Ujerumani peke yake au inamaanishaje?
Nikisema Kijerumani si magari peke yake ambayo yanatoka Ujerumani. Nikisema Kijerumani inamaanisha zile magari ambazo zimekuwa engineered, ambazo zimekuwa manufactured na kwa mfano Volkswagen Germany, kuna Audi Germany, but now zinatengenezwa for specific markets. Kama sasa tulivyo hapa hivi Kenya tuko na plant ya Volkswagen, but now for the Kenyan market. But now the ones that we normally import, zile ambazo tuna import ni Volkswagen for the Japanese market. So ile nchi ya origin ni Japan, tunatoa kule Japan, kisha zinawekwa kwenye meli, alafu kisha zinasafirishwa hadi port ya Mombasa ndio yaweze kuuzwa.
Ah. Sasa utanipeleka kwa nyingine?
Yeah, nitakupeleka kwa nyingine. Yeah, hii ni mojawapo tu. Asking price on this one is 1850, negotiable. You can definitely check us out on our Facebook page, German Center Limited. You can find most of these automobiles there. Sasa lile la pili ambalo nataka kuonyesha ni gari ya kifahari kama hili. Yaitwa Mercedes A, no, CLA 180 1800 cc. Quite low mileage. At least pia sisi tunajaribu tulete magari ambayo mileage ni ya chini, si 100,000 kilometers na kuelekea. Imefanya 35,000 kilometers, very clean. Ukiangalia interior, keyless entry. I don't need to have the keys for me to be able to access the vehicle.
And it is half leather, half fabric, start stop ignition. Na fuel economy ni nzuri. Kwa mfano tukiwa kwa jam kama lile ambalo liko pale, gari lenyewe litafanya kujizima na liweze kumwezesha yule ambaye anaendesha kudhibiti ile mafuta ambayo gari anatumia kwa wakati wote ule. So na hii fuel crisis ambayo tunakuwa tuna face kama Wakenya, hii hautakuwa unalia mambo ya fuel. Ukiweka fuel ya 9,000 hiyo you are guaranteed ni mwezi moja na nusu.
Akiwalai.
Walai tena mwezi mmoja na nusu.
Ndo raha.
Alafu pia kuna msimu wa baridi pia gari hizo viti zina zile ambazo tunaita seat warmers. So katika huu msimu wa baridi, ukiwa na baridi kidogo tu, kuna button pale utabonyeza, alafu yaweze kupasha gari moto. Naweza kuonyesha hiyo button. This is the button I'm talking about here hapa. But now ni vile sasa gari haiko on kwa sasa. Nikienda kwa upande ule mwingine wa dereva naweza kuwasha and demonstrate how it actually works.
Nafikiri tufanye hilo.
Okay.
Itakuwa raha.
Itakuwa raha.
Ndo mikiki mikiki hii ikiwa mbele ya umma, tukiangalia magari na hasa magari ndio wanahusika asilimia kubwa katika mashindano ya Safari Rally yakiwa ya dunia.
Haya, sasa hili ni Mercedes A180. We just ignited the vehicle. This is the heated seats that we were talking about. So at temperatures that are low like this, because right today we're experiencing around 25 degrees Celsius. Ukiangalia huku pia kidogo hali ya anga iko sio nzuri vile kidogo, lakini sasa ukiwa umebonyeza hili button hapa, gari lenyewe laweza kupasha kiti moto, na wewe ukiwa ndani ya gari you feel comfortable, na hata ukiendesha hautakuwa unatetemeka. Mwili utakuwa na ule joto ambao unafaa. So na ile hii aspect ya kufanya gari iweze kusave on fuel ndio ile button ambayo inaitwa active motion, nini, actually blue motion. So right now vile imewaka green inamaanisha kwamba it is on. So at any given point nikiwa kwa barabara, nikifika kwenye jam, gari litazima lenyewe
Bila kuliamrisha.
bila kuliamrisha. Gari la kifahari, gari la ndio hiyo sasa.
Teknoloji hii
Ndio Wajerumani walikaa chini wakafanya utafiti wakajua kwamba ndio uweze kuuza gari kuna ile comfort ambayo ni standard lazima uweze kumpatia yule ambaye ananunua. Inaitwa value for your money. Ukienda DT Dobie kununua gari kama hili itakugharimu almost karibu milioni 5, lakini kwa sisi hapa we are only selling it at a very affordable price of 3.7 million negotiable. And again I repeat, it's 3.7 million negotiable. So hiyo sio bei ambayo
ni swala la kuongea na kuelewana.
kuongea na kuelewana, tunakuwa na maelewano. Ikiwa mambo ya finance kidogo inaleta tashwishi, tuko na partner wetu ambaye ni our in-house financier. Tunawapigia simu, tunawaambia tuko na mteja hapa, statements zake za M-Pesa hizi hapa, account statements pia za miezi 6 hizi hapa, hayuko listed kwa CRB. Then Autochek goes ahead and does their thing. They make financing easier for each and every Kenyan to be able to afford cars, even for Uber.
Naomba uje nje basi ndo tuangalie angalie tena jingine. Ndo raha. Tuende kwa ile lingine.
Haya basi, gari lingine ambayo pia ya kifahari ambayo tunaweza angalia, ili laitwa Volkswagen Passat.
Wacha nijaribu nione kama kiukweli hiyo raha uloisema naiona.
Haya, utakanyaga mguu ule, hiyo pedal ya brake hiyo, alafu finya hiyo start stop ignition.
Start this one.
Yes, that one.
Kwa hiyo nibonyeze tu.
Bonyeza hiyo tu. Let me just bring the key closer to you. So this is the key.
This is the key. Kwa hiyo nifanyeje?
Utabonyeza tu hiyo button bado. Hiyo ya start stop.
Hii.
Yes.
Ndo ione. Mashallah, shawaka.
Mguu uko kwenye Haya, bonyeza kabisa na usiachilie ndio gari liweze kunguruma.
Breki. Kwa hiyo ni kanyage breki kabisa, alafu ni finya kabisa.
Kanyaga breki. Yeah, finya kabisa.
Limewaka.
Imewaka. Yeah. So what next you do is you can try and engage the reverse. Your foot being on the brake, just try and engage the reverse gear so that you can see one of the features that it has. It has your foot is on the brake. Okay. Bonyeza, kuna button hapo, bonyeza kwenye hiyo gear lever. Let me just come to the other side nikuonyeshe.
Njoo ndani, usiniwachilie. Ndo Mikiki Mikiki leo hii ikiwa iko kwenye mambo ya kifahari.
So unaweza kuona kwamba kwenye screen hii ya kuonyesha surroundings zako zote for your safety purposes, ndio uweze kuona kama kule nyuma kabla ujari kama hujaegesha gari nyuma, kama kuna gari lingine ambalo liko nyuma ama kuna gari lingine ambalo liko kwa surrounding, just for your safety purposes. Alafu kisha Bwana Makori, sijakueleza kwa kina, gari hili lina airbags 12. So kwa mfano na sio kwamba ninaomba ifanyike, kunradhi, ukiwa kwenye expressway alafu jambo lolote lile litendeke, gari lilikuwa na tashwishi kidogo, iliwe na ajali, those 12 airbags will secure you. Utatoka kwa hiyo gari without any scratch.
Ni kama lile ambalo linatumika kwa mashindano ya magari.
Ni kama hiyo ambayo inatumika kwenye mashindano ya magari. So teknolojia hii ya kijamani inakusudia kwamba wewe kama mtumiaji wa hizi gari unaweza kufanya ile speed ambayo unataka at your comfort, and exactly you can also be able to ensure that you're safe.
Sasa wewe umesaidia. Shika mali yako. Nataka sasa mimi nifunge Mikiki Mikiki mwanzo. Asante sana kwa muda wako kufanikisha Mikiki Mikiki moja kwa moja kutoka hapa. Siku nyingine tutakuja tena, au sio?
Karibu sana. Ni karibu sana, mwakaribishwa tena siku nyingine mkitaka kuja kwetu huku, karibuni.
Ndo raha. Imekuwa ni Mikiki Mikiki mubashara kutoka hapa eneo la Ngong Road, barabara ya Ngong, siku ambayo leo hii Mikiki Mikiki ilikuwa inakukujia angani kwa hisani kubwa kabisa ya Autochek, kampuni ya mashirika ambalo linafanikisha mikopo kuhakikisha kwamba unamiliki gari. Ndio imekuwa starehe na fahari yangu kutema mbele ya umma kutoka hapa, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tutakwenda kuangalia mashindano ya riadha duniani yatakwenda kwendaje. Alafu kipute cha taifa bingwa barani Afrika kwa wanawake pia kinaendelea kule maeneo ya Morocco, kinaingia hatua ya nusu fainali. Ni mambo tutakuwa tunayapata ndani ya NTV ya dhuhuri. Na sepangani na kuibia siri kwamba katika maisha kama unakifanya kitu ambacho ni sahihi, kifanye pasi na kujali kelele za kando. Kama unaelewa tu kiukweli ni sahihi lile jambo unalolifanya, lifanye hadi kulikamilisha. Wale ambao wako kushabikia ukilifanya watakuwa mashabiki wako wakati wa matunda. Niite mwanaspoti niridhike zaidi. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni. Nadhani ya dhuhuri nitakuwa nimechelewa, labda nikichelewa sana basi tadunda na wewe saa 1 jioni. Kwa sasa, kwaheri ya kuonana.